Tunapiga na kile tetelelelelelele. Wanaume tumeumbwa we mateso we.
Baby.
Niambie mke wangu.
Vipi? Mbona leo mapema hivyo unajiandaa? Una safari?
Nina kisafari kidogo, kuna abiria ambaye anahitaji kupelekwa stendi. Kwa hiyo siwezi kuliacha rubuku la haraka haraka mke wangu. Maisha yetu wenyewe unayajua. Ukilala hapa na maisha nayo yanakukwepa. Kwa hiyo wacha mimi nikapambane, lakini baada ya hapo nadhani sitoweza kurudi nyumbani. Nitaishia Mgundini kule kwa sababu pikipiki yangu ndio inategemewa sana pale. Nikipishana tu na abiria basi ujue siku ya leo itakuwa ni ngumu.
Wewe tena na haraka zako. Hata hivyo sipaswi kulalamika kwa sababu unanihangaikia mimi.
Na duka lako linakuja Kidawa. Unajua kila siku ninavyojituma kwa ajili yako ili nitimize ndoto zako za kumiliki duka la urembo. Na kwa jinsi ambavyo unaniombea dua mume wako, haki ya Mungu nakuhakikishia. Tukija kuvunja hiki kibubu, kila kitu kinatimia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Unajua mimi nahitaji wewe uwe na furaha muda wote. Na nimekuahidi vitu vingi sana mama.
Nashukuru na nafurahi kusikia hivyo. Wewe ndo simba wangu. Mi sina la zaidi ya kusema insha Allah. Alafu mume wangu nitaka nisahau.
Naam.
Leo mimi nitaenda kushinda kwa mama. Nadhani sitawahi kurudi.
Sasa hilo la kuniomba ruhusa mume wako kweli? Mama yako mama yangu mimi, mama mzaa chema. Naanza wapi kupata nguvu za kusema hapana usiende huko mke wangu? Hicho kitu hakipo bwana. Wewe nenda, kuwa huru, kuwa na amani. Mimi mmeo ngoja nikapambane. Sawa? Ila tu msalimie mama, mfikishe salamu mwanae nimemisi. Ila ukifika kwa mama mpe salamu zangu na msalimia sana. Ila kabla sijaondoka, njoo nipe baraka zako mke wangu.
Kazi njema.
Baki salama.
Aya, uwe na kazi njema.
Haya, bye.
Kozo. Gegedu mzoefu. Nakuona bwana.
Niambie mzee wa nyau Mako Chali. Yaani wewe upo upo kama kifo cha mende vile ndugu yangu. Mbona kawa asubuhi asubuhi, usiku wa jana ulikuwa wapi ndugu yangu?
Ah, bwana. Niko zangu hapo Buguruni bwana. Unajua mimi sio kama wewe kaka. Sasa hizi wewe umeoa, mkeo mpole, mzuri. Yaani hapa mtaani tunaweza kusema kwamba yani hakuna kijana kajipata kama wewe.
Hao unazungumza mimi sikatai. Ndio nina mke mzuri lakini maisha yangu ni magumu. Wewe unajua kabisa mimi sio mtu wa starehe. Laiti kama ningekuwa kama wewe tungeungana huko kwenye shughuli zako za vigoma. Lakini siko huko, nishakwepa mambo hayo mimi. Nishaepukana nayo kitambo sana.
Ngoja nikwambie kitu kaka. Kupata hakuna kengele. Ni heri tukaendelea kupata hiki hiki kidogo ambacho cha halali kuliko tukapata kikubwa cha kukwapua kakaangu.
Sasa hapo ndio umezungumza. Ni bora tupambane kwa haki. Tutakachokipata itakuwa ni jambo zuri sana kuliko kwenda kuforce na kufanya mambo ya ajabu. Sasa mimi ngoja kwanza niende nikapambane, kuna wanafunzi niwafuate, muda wangu umeshaisha. Maana unajua tena muda wa kurudisha marejesho. Mabosi zetu waga hawaelewi. Wao wanawaza hela. Hata umwambie vipi umpange vipi hakuelewi.
Ah, Kozo.
Ila sichukui muda mrefu nitakuwa nishage huko.
Au sio? Hamna noma, mimi utanikuta hapa.
Haya poa.
Hamna noma kaka.
Sawa. Usijali. Hii mwanangu itanitoa sumu. Hii.
Ongea na mabosi. Sasa kaka unawasha hujatoa gia.
Mimi chombo ya fundi naijua mwenyewe. Umesikia kwanza? Ika ndege.
Hivi una akili kweli wewe? Bado unaishi na huyo mpuuzi. Tumekulea kwa adabu. Matokeo yako unaenda kuishi na dereva. Tena bora angekuwa dereva wa maana. Dereva bodaboda mwanangu Kidawa, unatuzalilisha. Sijapenda hata kidogo.
Lakini mama, Kozo ni mume wangu. Ananiheshimu, ananipenda na pia anafanya bidii. Hutakiwi kuongea maneno kama hayo mamangu.
We mpuuzi nini? Umelogwa wewe. Umetoka kwenye nyumba ya maana, umeenda kuishi mtaani kwenye nyumba ya kupanga. Tena kwa mjinga sieleweka. Una akili kweli wewe?
Mama, mapenzi sio pesa. Mwanao nilihitaji penzi la kweli.
Umelogwa eh? Hivi unajisikia Kidawa unachoongea? Siku utayakumbuka haya maneno unayosema. Dunia haikupi huruma kama unavyodhani.
Moyo na siri nzito, nje kondo ndani chui, hayaishi mapito, endapo sipajui.
Mama, si ungemalizia chai yako?
We Kidawa, we mrembo wa mtaa mzima, hebu kuja hapa bwana wewe, au umesahau marafiki zako wa zamani? Hebu kaa hapa, kaa hapa.
Mama.
Jamani,
Yo, Manka. Wewe si nilisikia uko Mwanza.
Mwanza imekufa shoga yangu. Kwanza mji wenyewe hauna hela. Hapa mjini ndio kuna hela na maisha. Kabla ya yote kwanza hebu niandikie namba yako. Maana imekuwa kama bahati leo kukutana na wewe hapa.
Namba tu ndugu wangu, wala hamna tatizo.
Mbona muonekano wako haufanani na ulivyo? Yaani umefubaa. Umejivisha vazi la uzee kabla hata umri wako.
Maisha ya ndoa shoga yangu, si unajua tena ukishaolewa, asemalo mume lazima ulifate. Haya, mimi nani nibishane? Ndoa yenyewe ndo kwanza bado changa.
Ndoa haikulishi shoga yangu. Kuna njia rahisi sana ya kupata pesa na maisha mazuri kama haya. Hii dunia ni kama utando. Ukiwa mjanja unatumia kunasa maisha mazuri, ila ukiwa mjinga unanaswa na wengine.
Sasa hizi bosi.
Saa saa ngapi?
Hizi. Saa 9 bosi.
Saa 9. Ndio muda tuliokubaliana wewe kuleta hesabu saa hizi?
Ah, hapana. Kwenye mkataba tulikubaliana nilete asubuhi sana.
Au sio? Sasa kama mkataba wangu unasema asubuhi ndio muda wa kuleta hesabu, wewe saa hizi unaleta saa hii saa 9 ndio unaletea mimi hesabu. Umeanza utani na biashara yangu?
Unajua bosi wangu, hizi kazi zetu zina changamoto sana. Na siku ya leo nilipanga nikuletee hesabu asubuhi mapema saa 12. Lakini kuna simu ikapigwa na abiria yangu, nikategemea nampeleka sehemu ya karibu. Lakini nilipompeleka ni mbali sana, ndio maana nimechelewa kuleta. Lakini naomba unisamehe, haitojirudia.
Haitojirudia. Haitojirudia. Ah, labda niangalie mkataba wangu. Hizi dharau ambazo unazileta wewe katika huu mkataba, iko siku nitakuja kukufunga. Labda nikukumbushe tu. Makubaliano yangu katika huu mkataba wangu inaonyesha kwamba ukichelewesha hesabu unatakiwa ulipe mara mbili. Sasa huu upuzi ambao unaufanya naona unataka kunizoea na kunipanda kichwani. Sitaki. Narudia tena, sitaki mazoea na hela yangu.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa, haitojirudia tena, naomba unisamehe.
Nipe langu. Kozo. Kozo. Ikitokea tena Chelewesha hesabu yangu, sitakuletea tena masiala kama haya. Hii pikipiki sio ya babako. Toka!
Hayaishi mapito, endapo sipajui, nafsi na gagaziko, silali masikitiko, palipo shida nipo, naogelea mateso. E Mungu wangu, nione basi pate furaha, changamoto zangu nishinde nisikate tamaa.
Unajua mimi sijakuzoea hivyo kabisa. Mara nyingi ndio mtu kunipigisha story. Na nikiwepo hapa mimi na wewe hutaki nilale mapema. Lakini wewe ndio kwanza haupo na mimi naona mawazo sana. Hebu niambie unasumbuliwa na nini mke wangu? Usinifiche.
Mama aliniambia maneno makali sana leo. Yaani kiukweli nilijisikia vibaya sana. Aliniambia wewe huna hadhi ya kuwa na mimi na wala hatuendani. Lakini pia alisema nimemsaliti. Sasa mi nashindwa kuelewa kosa langu hapo haswa ni lipi?
Mke wangu, naomba usijisikie vibaya na wala usimfikirie vibaya mzazi. Unajua kwenye maisha yetu sisi wanadamu, hususan tamaduni zetu hizi za Kiafrika, hakuna mzazi ambaye anafurahia mtoto wake aishi maisha magumu au apate fedheha ili wazazi bado wapo duniani. Ni hali tu za kawaida, kwa hiyo hakupaswa ulipokee. Huwezi jua mama mpaka amezungumza hivyo ana maana gani katika akili yake. Wewe unajua jinsi gani ninavyokupenda na nakuhitaji sana. Wewe ndo mke wangu sahihi. Mimi sitaweza kukuangusha kwa chochote kile. Najua ndio sina mali, lakini nitapambana kwa ajili yako. Usiwe hivyo. Nahitaji kufurahi na wewe.
Kozo, najua, lakini ipo siku nitashindwa kuvumilia hizi dharau za mama Kidawa. Mume, pambana ili kuweka heshima nyumbani, ili usionekane kama unazuga. Ukikosa pesa, moyo wangu utayumba.
Hapana, usifike huko. Mimi nipo kwa ajili yako. Na mara nyingi mimi nahitaji sana uwe na furaha. Na kuahidi tu hautofeli na hatutofeli kwenye hilo. Ila nakuomba sana. Unajua maisha yetu si yana changamoto. Wewe mwenyewe unaelewa. Na mimi nipo karibu na wewe. Naomba tu usije ukaniacha. Nakuhitaji Kidawa. Yaani ukiniacha ndo maisha yangu itazidi kupotea. Sitoweza kufanya chochote. Unajua napambana kwa sababu nipo na wewe. Na najituma sana hujui tu. Kwa sababu sawa.